Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba baada ya kocha Fadlu kuondoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kumekuwa na tetesi kadha wa kadha ambazo zikiwa zikihusisha kocha mpya ambaye atakayerithi mikoba ya Fadlu klabuni hapo, yani kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika, baada ya tetesi kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikihusisha makocha wawili kati ya Nasri Nabi pamoja na Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Stars. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezinyaka ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kuona kuna kuwa na ugumu hasa kumpata Nabi, basi wakaona wamfate kocha Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Singida Black Stars, hasa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kuona kuna urahisi wa kuweza kufanya naye mazungumzo na kufikia mwafaka kulingana na uhitaji wa kocha katika kipindi hiki ambacho wameachwa, yani ambacho klabu ya Wekundu wa Msimbazi kimeachwa katika wakati mgumu hasa kabla hata ya Ligi Kuu Tanzania Bara haijaanza. Kwa hiyo inatakiwa yani inawalazimu wafanye jitihada za haraka sana ili kuhakikisha kwamba wanampata kocha ambaye ataweza kuendeleza project ya Fadlu au kurithi mikoba ya Fadlu kwa kile ambacho alikiacha. Na ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameshatia nanga au wameshafika hapo Singida kwa ajili ya mazungumzo na kocha Gamondi, hasa katika makubaliano ya kumhitaji kocha huyo kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na swali lililopo hivi sasa ni kwamba je, kocha Gamondi atakubali kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Na je, vipi kuhusu mkataba wake na Singida Black Stars? Na vipi kama atavunja mkataba huo, Simba watahusika vipi hasa kwenye hizo gharama za kuvunja mkataba wa kocha Gamondi? Na je, nini hatima Singida Black Stars baada ya kocha huyo kuondoka? Na afahamike yeye ndo kocha mkuu pale Singida Black Stars. Kwa hiyo hayo ni maswali magumu ambayo wadau wamekuwa wakijiuliza baada ya mazungumzo hayo ambayo yanaendelea kati ya klabu Wekundu wa Msimbazi na Gamondi, ni nini majibu yake ambayo yataonekana. Na sisi tutaendelea kusubiri nini kitatokea hasa katika hiyo project ya Wekundu wa Msimbazi kumuhitaji kocha Gamondi, kama itafanikiwa na itafanikiwa kwa kiasi gani katika mazingira haya ambayo wanayopitia magumu ya kuondokewa au kocha huyo kuondoka klabuni hapo na kutafuta changamoto sehemu nyingine katika kipindi ambacho tayari Ligi Kuu Tanzania Bara imeshaanza na klabu kama klabu wana michezo kadhaa hapo mbeleni kwa ajili ya kuanza mechi zao za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo mwanafamilia, naendelea kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu alama kwa subscribe hapo chini ya video.